Kumbukumbu za kizaazaa cha matokeo ya uchaguzi uliopita na siasa za muungano wa Rais William Ruto na Raila Odinga zilisheheni kwenye mazishi aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Wafula Chebukati.
Na familia yake ilikumbuka ukakamavu wa Chebukati katika kipindi hicho kigumu, huku waombolezaji wakisifia utekelezaji wake katika tume ya IEBC.
Na Collins Shitiabayi alihudhuria mazishi ya Chebukati nyumbani kwake eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia na kuandaa taarifa ifuatayo.
Mazishi aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati katika kijiji cha Sabata, kaunti ya Trans Nzoia, yalisheheni kumbukumbu ya uchaguzi uliopita, hasa matukio ya siku ambapo marehemu alihitajika kutangaza matokeo ya urais katika ukumbi wa Bomas jijini Nairobi. Familia ya Chebukati ikirejelea hali ilivyokuwa nyumbani wakati ambako Wakenya walikuwa wanasubiri matokeo hayo kwa miemko.
Because he came home and he said, "I saw somebody point a gun at me." And I think it was the security that pushed him down. And then they took him out. I tried to ring him when the fracas was taking place. Even before the fracas, we tried to reach him. We couldn't reach him.
He came home, he didn't remember what he said. He took off his shoes. He was actually bleeding. He didn't even know he was bleeding. Like, this was just my dad. Get the work done, which he got done.
Maseneta wa zamani wawili wa bunge lililopita, mmoja akampiga Chebukati rungu, mwingine akampiga ngumi mbele yetu.
Mazishi haya yakitoa fursa kwa mkewe na viongozi wengine kuzungumzia dhuluma walizopitia mtandaoni wakati wa majonzi.
That started in 2017. I told the Archbishop, today I could not pray. So please just pray as he proceeds to Bomas.
Na nikimweleza mmoja wetu akanieleza huyo mzee aende ajizike.
Viongozi walimtaja Chebukati kama mtu mkakamavu kwenye majukumu yake.
He went through great intimidation. He announced the elections under great difficulty.
So if we are sitting here in peace today, let us thank that gentleman who lies there today.
Licha ya familia kusisitiza kuwa hakungekuwa na siasa mazishini, gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya alitumia fursa hiyo kuzungumzia kuondolewa kwa msasa wa vitambulisho katika eneo la kaskazini mashariki.
We can revisit it and streamline it. Kuhakikisha kwamba wale wazee ambao wanakaa katika hizo kamati wanakuwa vetted vizuri, wanalipa mshahara, maana walipa mshahara. Hata kama watu kwenye mshahara imechelewa sana, labda wanaleta ukora kidogo.
I want to tell the people of Kenya that they will never again be discriminated against in the issuance of IDs on the basis of their religion, on the basis of their ethnicity, or on the basis of the region they come from.
Taa ya Chebukati ilizima kutokana na ugonjwa wa uvimbe wa ubongo baada ya kuhitimisha miaka 63.
Ni safari ya kumpa mkono wa buriani aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini Wafula Chebukati, huku viongozi katika eneo hili wakiitaka serikali kuweka msingi thabiti katika taasisi mbalimbali humu nchini. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.